Za nchi zingine au baadhi za nchi zingine. Mungu yule ametusiwa, ametukanwa vibaya mno na Afande Sele anapanika, anasema nakwambia ni mimi, hakuna Mungu. Anatoa matusi ya nguoni kwa Mola wetu wa haki, eti anatukana tusi la mama kwa
Dua anaongoza Kishki. Tunanuia kabisa, ya Rabbi, Afande Sele amekutukana, pitisha uwezo wako kabla ya wiki tusikie habari. Semeni amin. 1, 2.
Hii inakuja baada ya siku kadhaa zilizopita pia kusambaa kwa klipu ikimwonyesha mwimbaji wa mziki hapa nchini Tanzania Afande Sele pia akitamka maneno ambayo sio mazuri by the way, kama kumkejeli Mwenyezi Mungu, lakini pia na kuweza kutukana na kukejeli baadhi ya dini za watu mbalimbali. Tunafahamu kila binadamu ana dini yake ndiyo, lakini na kila mtu pia anamwabudu Mungu wake, lakini kwa kila ambacho alikifanya Afande Sele yaweza kuwa sio kizuri sana, ukizingatia pia ni mmoja kati ya watu ambao tunaamini kwamba ni wenyewe ni vioo vya jamii. So kama kioo cha jamii pia inabidi ufanye kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kama utakuwa umepita katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, lakini pia kama utakuwa umepita kwenye YouTube channel za watu mbalimbali pia, basi utakuwa unafahamu moja kwa moja kile ambacho kinaendelea kwa Afande Sele. By the way, pia kuna maneno ambayo ameyatamka sio mazuri kuyaweka hapa na sio mazuri pia kuweza kuyaweka uyasikilize ama mimi kuyatamka, lakini ni kwamba tu ni kama kumkejeli, kumtukana pia Mwenyezi Mungu, kitu ambacho sio kizuri sana. So mashehe pia wakaamua kwanza kusoma dua kama ambavyo umesikia hapo mwanzo na umeona, lakini baadaye by the way pia mastaa watu mbalimbali wakatoa maoni yao na kuweza kumwombea msamaha pia Afande Sele mwenyewe, na so baadaye pia Afande Sele mwenyewe akaamua kufunguka na kuweza kuomba msamaha kwa yale ambayo aliyaongea. So hii hapa ni sauti ya Afande Sele, hebu jaribu kuisikiliza hapa.
Dharau. Najua dunia na miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tutumie siku 3 kumwomba Mungu. Tunasema mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani? Wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana. Sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia labda japo ulikuwa unampigia Magufuli humu, hata mtu kama Yona anampigia mno John Magufuli, maisha yake anamwamini ni sahihi mno, lakini dunia haimjui Yona. Ila mimi nafahamika Tanzania nzima. Kwa hiyo nyinyi, yani nimetukanwa mno. Kwa mimi binafsi nikapaniki, nikaongea mimi kwa kupaniki, sio akili yangu. Sio akili yangu, nisameheni sana. Tumche Mungu kwa imani zetu zote. Nisameheni sana. Tuzidi kumwomba Mungu na kumshukuru kwa yote.